Wagwan, confirm kume subscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor. Big up Sharon Emoja. Wewe pia ukitaka kusponsor kipindi ndio hii namba, cheza kama wewe. Sasa pale hivyo TikTok kumekuwa na challenge inafanywa inaitwa Involve Me Trend ama ndio Involve Me Challenge. Na kwa hiyo trend ama ndio challenge imekuanga participant wa hiyo challenge ana diss watu wengine. For example, involve me aje na uko na Redmi. Like hiyo ni example, si ati Redmi ni simu mbaya. So kumekuwa na zile za oh, ni kuinvolve aje na uko na kitambi, oh, ni kuinvolve aje. So basically participants wa hii challenge wamekuwa wanatumia hii challenge kudiss wenzao, but sasa through a challenge. Na sasa hiyo challenge imefanya kumekuwa na vita katikati wasichana watatu. Kuna mmoja aitwa Kendi Season, mwingine aitwa Debbie Rono, Rono mnamjua, alafu kuna mwingine aitwa Michelle, uangani very bad. So Kendi huu season ama ndio season alimake video ya hiyo challenge akasema, hey, involve me aje na wewe uko na iPhone 11. Sasa hapo mazee ndio mambo ikaanza kuchemka, uanga ni mbaya. So huyu Kendi kuna video yenye ako kwa live kama anapigwa na mpoa wake, na story ni ati huyu Kendi anapigwa, okay, akaona abusive partner huyu mwenye anampiga, lakini saa Kendi hawezi achana na huyu partner wake, na sasa hapo ndio mahali beef inakujia because story ni ati mbona wewe unatuambia ati unatudis? Nimekwambia hiyo challenge ya involve me basically ni kama ya kudis watu. So ngori ya wasee inatokea wapi penye mbona Kendi Season anadis watu na yeye mwenyewe anapigwa, ako na abusive partner mwenye ako na maganji sasa, so that she can have a good life. Na hapo sasa mazee ndio pale penye sasa Michelle na Debbie Rono hawapatani. Now mimi kwanza hata before nikwambie mbona hawapatani, mimi ndasemaje? Kendi Season after apigwe na huyu mpoa wake kwa hiyo live session alikujanga akamtetea, kumtetea. So mimi nikashangaa, why the fuck would you side with the oppressor? Na ndio maana sisi kama Wakenya tumekula moto sana na viongozi na wasanii wa TZ because they are choosing kuside na viongozi wa TZ wenye ni wakatili, wenye ni maoppressors. So hapa ndio beef ya Michelle na Rono inakujia. Rono anasema that si rahisi for a victim kuacha abusive partner vile inafikiriwa, lakini on the other hand Michelle naye anasema that once uko na a toxic partner na once amekufika hapa, once yani imefika hapa, you leave. Hauta ask ati when do I leave, like time ya kufika ikifika uta leave. Na saa mimi nashangaaje, we Rono, mbona unaweza kuwa mazee unatetea demu mwenyewe amechagua kukaa na oppressor? Like huyu dem anapigwa na huyu jamaa sababu ya maisha mzuri, so mbona Rono anaweza kaa kukaa ni kama anamdefend, oh, it's not easy to leave an abuser. Do you know what's easy? You kubebwa na body bag. Sababu mbona mtu anakupiga anakutesa, alafu wewe unakuja kwa live yako kuanza kumtetea? Like, make that make sense. Unajua mi nasemangaje, abusive partner hata afadhali ya yule wa matusi. Saizi imagine kila mtu kwa mneti yake, watu wengi, acha niseme kila mtu, watu wengi hapa hivi Kenya wameweka profiles zao purple. Purple kuonyesha that they are in solidarity na the end GBV march in South Africa. Lakini sasa swali ni ndio tumalize na South Africa, huku hivi kwetu like tumemaliza? Like mbona tunashughulika sana mazee na watu wenye wako South Africa na hapa hivi Kenya jo bado imeshika kushika. So mazee, Kendi Season jo, wewe huyo mpoa wako mu abusive, achana yeye. Na pia sidhani ati a simple joke inafaa kutekiwa out of proportion, because now Kendi hata kama alipigwa na akachagua kubaki na oppressor, which hafai. Kendi, kama unaweza amka mpaka saizi uende area ingine, weenda, because mtu amekuweka kofi anaweza kuweka ngumi, akikuweka ngumi anaweza kuweka teke, akikuweka teke anaweza kupiga ndenga. Tuanze hapa zile za tindin tiriri. Oh, ati ni God alitupatia Kendi. We, na ni God amemchukua. Si God amemchukua, ni hiyo abusive partner amemchukua. Na hiyo yote ni ya nyinyi madem juu. Hata mkuwe hamna do aje. Maze, achaneni na watu wanawapiga. Like kupigwa ni ngori. Mimi sitakudanganya. Wale walimu wangu wote walikuwa wananipiganga nikiwa high school na kwa nimewadharau. Because mi na believe kuna many ways za kusort ngori na violence si one of them.
Violence is one of them. So once ume experience kuna mtu mwenye ni violent, like si umuache. Mbona we mazee unaweza kuwa unasema ati oh, this guy is giving me a good life, oh, this guy is getting me an iPhone, this guy is doing this. Na unajua saa ngori ni moja, Kendi ukipigwa, tulikuwa kwa hiyo live, we saw ukipigwa, so there is no other way unaweza kuja kuanza kudefend huyu abusive partner, uanze kusema hey, hakuwa ananipiga, oh, ilikuwa ni jokes. Jokes, jokes inakuanga jokes mazee, until Kendi Season you can't breathe. Na you can't breathe kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa ameamua kukudedisha. Sijui kama unanipata. So mahali story yangu yote inakujia John ati Rono, wacha kudefend abusive partner, because if you are siding with the oppressor, then that means that wewe ni kama yeye. Hakuna vile Rono unaweza kumeka profile yako purple kuonyesha that una support the End GBV march huko pande ya South Africa, lakini hapa hivi Kenya dem mwenye amepitiwa hiyo GBV, wewe unakaa ni kama unataka kudefend yule mwenye amempatia GBV. Unanipata? Violence ni kitu ingine mazee enye ni mbaya sana, and how I wish that Michelle na Rono wanaweza come to an understanding, because mimi am clearly on the side ya Michelle na ni side ya ati once umepigwa, toka kwa violent partner, mnadu hakuna cha oh, acha nibaki, oh, he will change. Change for who? Change for who? God pekee ndiye anaweza change watu. Kama wewe si God mazee, Kendi Season, wacha mambo ya kukaa na abusive partner. But pia hiyo imaanishi that uko na abusive partner haufai kufanya majokes. Now that involve me challenge ama trend is all about jokes, so unaweza fanya jokes zako, unanipata, lakini abusive partner kama uko mbali na yeye, because hata huyu jamaa anaweza kuja angalia tenje yako ako zile za hey, Kendi, hizi nini unafanya, wacha nikuchapanishe, simply because ulifanya challenge ingine enye according to yeye hangetaka. So if you are getting my point of view ni ati Rono, don't side with the violent guy. Kendi Season, leave the violent guy. Michelle is right kucondemn Kendi Season because hakuna vile unaweza pigwa alafu vita hii imepigwa imepigwa imepigwa, alafu hapo mabaadaye unakuja unaanza kusema ati zile za oh, I was not beaten nini. Kama ulipigwa mazee, ulipigwa, na ni vizuri jo, mambo ya abusive partners watu wawache, uanga ni very bad. Confirm kama subscribe mazee.